Ya bwana, mambo vipi? Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi naitwa Power Nyalusi. Kama mnaweza kuona hapa ni profile yangu ya Facebook. Sasa nikija kwenye profile yangu ya Facebook nika view as, utagundua kabisa kwamba mimi nimeweza ku add button ya kufollow. Watu wengi wananiuliza jinsi gani unaweza ukatengeneza button ya follow kama hii hapa. Hii video inazungumza kwa undani kabisa jinsi gani utafanikiwa kutengeneza button kama hii. Unachotakiwa kufanya ni kutazama video hii hadi mwisho, alafu nakupa sekunde chache, please subscribe. 1, subscribe. 2, subscribe. 3, subscribe. So wacha tuanze video yetu kama ifuatavyo. Unajua siri ya kuweka button ya follow kwenye Facebook siku zote ipo kwenye settings. Aha, kwa hiyo ngoja nikuonyeshe hizo settings. Nenda mahali kwenye hizi mistari mitatu kwenye ile kona pale kama mlivyoona, alafu kifika hapa utaona kuna settings zako maeneo ya hapa. Hapa mahali pameandikwa settings and privacy hapa. So fungua hii settings and privacy vizuri kabisa. Ukifika hapo kwenye settings and privacy, gusa mahali pameandikwa settings hii hapa. Okay, umefika hapa, si ndio? Sasa scroll ushuke chini mpaka utafute kitu kimeandikwa privacy settings ambayo ndo hii hapa. So click privacy settings. Alafu baada ya hapo shuka chini tafute kitu kimeandikwa your activity. Hapa ndo pana uchawi wote. Haya, set kama nilivyo set mimi. Who can see your future post, andika public. Hapa set who can see people nini, weka public. Who can see stories, public. Alafu hapa kwenye who can send you friend request, andika friends of friends. Alafu who can see your friend list, public. Ni settings hizi hapa. Najua mara nyingi watu wengi ukija hapa who can send you friend request, huwa haiwi friends of friends, huwa inakuwa everyone. Na ukiweka everyone ndo pana shida, haitokei ile follow button. Haya, hizi ni settings za kwanza ambazo umeshazifanyikiwa. Twende settings zinazofuata. So ukishamaliza kuseti hapo ukaenda friends of friends, rudi nyuma, tafuta kitu kimeandika public post. So tafuta public post. Haya, ukifika kwenye settings, ukioshaipata hii hapa public post, njoo useti vitu fulani hapa. Haya, ukishafika kwenye public post, ukifika hapa kila settings weka kwenye public. Hapa who can follow me inakuja kuwa public kama kawaida. Alafu tafuta hapa pameandikwa who can see your followers on timeline, andika public kama kawaida, set public. Alafu hii hapa public post comment ni public. Hey, halafu public post notification sema everyone, ambayo ni hii hapa. Alafu public profile info weka public, weka kila kitu weka public, public, public. Alafu yes, hivyo tu. Baada ya kuseti hizo settings ambazo nimekuambia mimi, ambazo nimekufundisha hivi leo, ukienda kwenye profile yako, profile yako ambayo ni hii hapa, see your profile. Ukisha see your profile, njoo hapa afu kasema view as, utakuta maajabu ya follow button ambayo ni hii hapa. Sasa kuna wengine ambao watafika mpaka hapa alafu wataikuta follow button, lakini wengine, yani ni rafiki zako wewe, hawaioni follow button. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamekuwa ni marafiki zako. Yaani nataka niseme kitu kimoja kwamba ili hii follow button uifaidi vizuri, watu wengi wa kufollow baadaye kwa add friend, usiwe na marafiki wengi kwenye Facebook. Usipokuwa na marafiki au ukiwa huna rafiki kabisa, mtu yoyote hawezi kukuadd as friend, ila atakutana na button ya kufollow. Yaani kwa hiyo wewe ukitaka hii account yako iwe tu ina follow button peke yake, usiwe na rafiki yoyote yule.
Kisha kuwa hauna rafiki yeyote ile, kila mtu atakutana na follow button, follow button, follow button. Lakini kama una set account yako saa hizi na una marafiki wengi tu, kwa hiyo wale marafiki wa marafiki zako hawatakuta follow button, watakuta add friend, na watu wengi wana confuse sana hapo. So nadhani maujuzi yameishia hapo. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Power Nyalusi kama unavyoona kwenye profile yangu. Bye bye.